Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uturuki yatuma madaktari pamoja na dawa nchini Somalia kusaidia watu walioathirika na shambulio la bomu siku ya Jumamosi. Zaidi ya watu 270 wameuawa. Austria yakaribia kuwa na kiongozi kijana zaidi duniani baada ya Sebastian Kurz unayemwona hapo kushinda uchaguzi mkuu nchini humo. Tutatazama jinsi wanawake wanavyokabiliwa na unyanyasaji wanapotumia vyombo vya usafiri vya umma.
Katika michezo, Cameroon wanakumbatia nafasi yao kama wababe wapya wa voliboli ya wanawake Afrika. Walitwaa ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza kabisa mwishoni mwa wiki kwa kuwakomesha mabingwa mara 9 Kenya mjini Yaounde.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Uturuki imepeleka kikosi cha madaktari pamoja na dawa nchini Somalia kusaidia walioathirika na shambulio la bomu mjini Mogadishu siku ya Jumamosi. Watu zaidi ya 30 wamepelekwa nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Serikali ya Somalia imesema shambulio hilo limesababisha vifo vya watu 260 na kujeruhi watu 300. Wakati huo huo, kitendawili cha nani hasa aliyefanya shambulio hilo bado kinaendelea kuwa kigumu. Serikali imelaumu kundi la Al-Shabaab, lakini kundi hilo katika hali isiyo ya kawaida kabisa hakijasema lolote kuhusiana na tukio hili. Ansoi ametuandalia taarifa hii kutoka Nairobi.
Majeruhi walazwa katika uwanja wa ndege Mogadishu. Hawa ni manusuru waliopata majeraha mabaya zaidi. Wako safarini wakielekea Uturuki kwa matibabu. Nchi yao Somalia haina uwezo wa kuwahudumia. Mmoja baada ya mwingine wakasindikizwa hadi kuabiri ndege hii ya jeshi, kila mmoja akisafiri na jamaa wake.
Tutajaribu kuwasaidia wale wote ambao walijeruhiwa hospitalini na tunawaomba madaktari waripoti wale wenye majeraha mabaya zaidi ili wasafirishwe ng'ambo.
Bomu lililipuka katika eneo lenye watu wengi. Walioshuhudia walisema bomu hilo lilikuwa katika lori hili likiwa limefunikwa na magunia ya mchele. Mwendo wa saa 9 alasiri lilikuwa katika msongamano wa magari. Waumini walikuwa wakitoka msikitini. Kulikuwa na maduka, mikahawa na afisi za serikali kando kando ya barabara. Watoto 15 waliokuwa katika basi la shule walikuwa miongoni mwa wale waliofariki.
Tulifika hapa kusaidia kutafuta manusura na miili. Tuliwasili punde baada ya shambulio hili siku ya Jumamosi. Tumejaribu kuokoa maisha. Sekta zote za usalama ziko hapa na sasa takriban operesheni hii iishe.
Tuliwaokoa watu watano jana kutoka kwenye vifusi. Hivi sasa tumetoa mwili mmoja.
Sasa shughuli za kusafisha eneo hili zinaendelea. Matumaini ya kupata manusuru zimefifia. Mogadishu ina hospitali chache mno. Idadi ya majeruhi ni kubwa kupindukia. Wenyeji wa Mogadishu wamekasirishwa na tukio hilo.
Tuko hapa kufanya maandamano kuonyesha tuko pamoja na Wasomali wote walioathirika, watoto kwa wakubwa.
Sio kawaida kwao kuandamana, hususan ikizingatiwa kuwa wanaishi kwa taharuki. Huenda ndiyo sababu kundi la kigaidi la Al-Shabaab halijatangaza kuhusika na shambulio hili. Ansoi, BBC.
Na taarifa ya Ansoi hiyo kutoka Nairobi. Twende sasa studio zetu za Nairobi tuungane na mchambuzi wetu wa masuala ya usalama George Musamali akiwa katika studio zetu katika ofisi yetu iliyoko mtaa wa Kijabe. George Musamali, inashangaza sana. Hili ni moja la shambulio kubwa sana pengine hata barani Afrika kutokea, na washukiwa wakuu pengine Al-Shabaab hawajasema kitu mpaka hivi sasa. Kwa nini?
Nafikiri sababu ni kwamba maafa ambayo yametokana na shambulizi hili na uharibifu ambao umetokea ni mkubwa zaidi, na hasa umewalenga wananchi wa Somali wenyewe, ilhali kikundi cha Al-Shabaab kinasema kwamba kinapigania haki za Wasomali. Kwa hivyo inakuwa ni vigumu kutathmini ni vipi wao ambao wanasema wanapigania haki za Wasomali Hivi sasa wametekeleza shambulizi ambalo limetoa maafa makubwa kwa wananchi wa Somali. Nafikiri hiyo ndio changamoto walio nayo hivi sasa wanamgambo wa Al-Shabaab.
Lakini lengo hasa la kufanya shambulio kama hilo ilikuwa ni kuleta maafa. Kwa nini sasa wanasita kujitokeza?
Watasita kujitokeza kwa sababu manake sasa ni kana kwamba ni shambulizi ambalo limewalenga Wasomali wenyewe, na labda matumaini yao ilikuwa ni kwamba labda shambulizi litatekelezwa sehemu ambazo zingeweza kuwa na maafa kwa watu ambao kutoka mataifa tofauti tofauti, hasa wanajeshi wa AMISOM ambao wanahudumu kule Somali na pia wananchi wa mataifa mengine kama ya magharibi ambao wako katika mji ule wa Mogadishu. Lakini hivi sasa inaonekana kwamba shambulizi limewalenga Wasomali wenyewe, na nafikiri hii ni hali ya taharuki kwa wale wanamgambo.
Kwa hiyo inawezekana wasijitokeze kabisa kuja kudai kuhusika na shambulio hili.
Wasipojitokeza, lakini ukweli ni kwamba hakuna kundi lingine ambalo linafanya ambalo lina uwezo wa kutekeleza shambulizi kama hili katika taifa hilo la Somali isipokuwa hili kundi la Al-Shabaab. Na ni mrengo upi tu ambao sasa ni takshushi, maanake kuna mirengo miwili, kuna ule mlengo ambao unaegemea upande wa ISIS na kuna ule ambao unaegemea upande wa Al-Qaeda. Kwa hivyo swali ni je, ni mrengo upi ambao umetekeleza hili shambulizi?
Na tukitizama
Lakini ni wazi kwamba ni wanamgambo wa Al-Shabaab.
Kumekuwa Somalia imekuwa kimya kwa muda, ina maana sasa hivi hali ya usalama imetetereka baada ya shambulio hili. Kitu gani kimetokea?
Nafikiri kuna mpengo fulani ambalo hawa wanamgambo wa Al-Shabaab waliweza kulipata na wakaweza kutekeleza hili shambulizi. Na ule unyamavu mkubwa, kile kimya ambako kilikuwako hapo awali baada ya mashambulizi kadha wa kadha, manake jamii ya kimataifa ilidhani kwamba yale mashambulizi ambayo yanatekelezwa na Marekani na pia kuwepo kule kwa AMISOM kule Mogadishu, manake wamewavurusha hawa wanamgambo katika sehemu kubwa ya Somali, ni kana kwamba hawa wanamgambo walikuwa tayari wamewezwa. Lakini hili shambulizi linadhihirisha wazi ya kwamba hawa wanamgambo hawakuwa mbioni, bali walikuwa wanasonga mbele. Na ndio manake sasa wameweza kutekeleza shambulizi kubwa kama hili ambalo halijawahi shuhudiwa tena katika bara la Afrika.
George Musamali, mchambuzi wetu wa masuala ya usalama, asante sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka studio zetu za Nairobi. Kumbuka, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Taarifa hiyo kuhusiana na shambulio hilo la Jumamosi lililotokea mjini Mogadishu. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Naam, kugongana kwa nyota mbili zisizokuwa na uhai ni jambo ambalo kwa mara ya kwanza limetazamwa na kundi la watafiti wa kimataifa. Tukio hili lilianzisha mvutano na mawimbi angani kama ilivyotabiriwa kwa mara ya kwanza na Albert Einstein. Mgongano huo ulifanyika miaka milioni 130 iliyopita wakati dinosaria walipokuwa bado wanaishi ardhini, lakini sasa mwangaza na mawimbi hayo yameweza kutufikia. Kimbunga kikali zaidi kuwahi kutokea nchini Ireland katika kipindi cha miaka 50 kimeangusha nguzo za umeme na kuharibu paa katika majengo. Zaidi ya nyumba 360,000 na biashara hazina umeme. Mwanamke mmoja amefariki dunia baada ya gari lake kuangukiwa na mti. Idara ya hali ya hewa ya Ireland imeelezea imeweza kurekodi upepo wenye kasi ya kilomita 150 kwa saa katika pwani ya Cork. Maelfu ya wakazi wameutoroka mji wa Iraq wa Kirkuk huku vikosi vya serikali ya Baghdad vikiendelea kuyadhibiti maeneo muhimu kutoka kwa wanajeshi wa Kikurdi. Kuna taarifa kwamba jeshi la Iraq limeweza kudhibiti jengo la serikali katikati ya mji. Awali jeshi lilikuwa limefanikiwa kukidhibiti kituo kikuu cha kijeshi, uwanja wa ndege na vile vile maeneo yenye mafuta. Na kiongozi wa chama cha kihafidhina nchini Austria Sebastian Kurz yumo njiani kuwa kiongozi wa kwanza wa kimataifa mwenye umri mdogo duniani. Ana umri wa miaka 31 tu. Bwana Kurz atalazimika kuunda serikali ya mseto ili kutawala, huku akitarajia kuungwa mkono na Freedom Party, chama chenye siasa kali za mrengo wa kulia. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Sura mpya katika siasa za Austria, Sebastian Kurz amefanyia mageuzi chama chake na kubadilisha mazingira ya kisiasa nchini mwake.
Wir haben heute von den Wählerinnen und Wählern eine sehr große Verantwortung übertragen bekommen.
Tumekabidhiwa jukumu kubwa kutoka kwa wapiga kura na lazima tulifahamu hilo.
Wir sollten uns alle dieser Verantwortung bewusst sein und wir sollten uns auch bewusst sein, dass viele Menschen große Hoffnungen in unsere Bewegung setzen.
Pia tuelewe kuwa watu wengi wameweka matarajio yao kwenye vuguvugu letu, na kuahidi kwamba nitapigania kwa uwezo wangu wote kuleta mabadiliko katika nchi hii.
Tumemuuliza, je, huu ni ushindi wa mrengo wa kulia? Hakutujibu. Lakini Bwana Kurz anabadilisha siasa za chama chake. Alipokuwa waziri wa mashauri ya nchi za nje wakati wa mgogoro wa wakimbizi, yeye alifunga mipaka ya nchi yake, lakini sasa anafungulia milango wenye siasa kali za mrengo wa kulia. Hata katika kampeni ya chama chao cha Freedom Party ambacho kinapinga uhamiaji na ambacho kinatarajiwa kumuunga mkono Bwana Kurz, kilipata ushindi wa aina fulani. Katika mkutano wake mkuu, chama hicho kimeonya kwamba wageni wamekuwa wengi zaidi kuliko wenyeji wa Austria. Bwana Kurz itabidi lazima aunde serikali ya mseto wa muungano wa vyama na inaelekea atakichagua chama hiki. Si jambo geni kwa Vienna. Karibu miaka 20 iliyopita chama cha Bwana Kurz kilitaka kuungwa mkono na chama cha siasa cha mrengo wa kulia. Wakati huo walishangazwa na kufadhaishwa watu wengi, na hata baadhi ya nchi za Ulaya ikawekea Austria vikwazo vya kidiplomasia. Lakini leo hii muungano wa Ulaya ambayo umegubikwa na mgogoro wa wahamiaji, ni nchi chache tu zilizoshangazwa.
Sehr gut, dass der Kurz jetzt einmal ran ist und Gauner sind sie alle.
Nafikiri ni vizuri kwamba Kurz ndiye kiongozi.
Das muss man auch sagen.
Wote ni wajanja. Nimempigia kura Kurz.
Und ja, ich finde es gut. Und ich
Nimegutushwa na kukasirishwa sana. Nimevunjika moyo kwamba Austria imepiga kura kama hivi. Hainiingii akilini.
Mafanikio ya kura, chama kikuu kukifuatilia chama cha mrengo wa kulia. Kiongozi kijana Ulaya anatoa mfano wa kubadilisha msingi wa kisiasa. Suluma Kasim, BBC.
Na matangazo yetu ya redio, kumbuka unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena hapa London. Hii ni idhaa ya Kiswahili, uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Serikali ya Somalia imeeleza kwamba inaaminika zaidi ya watu 276 wameuawa katika shambulio la bomu siku ya Jumamosi katika mji mkuu wa Mogadishu. Waziri wa habari amesema zaidi ya watu wengine 300 wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Waziri wa mambo ya nje wa Austria Sebastian Kurz amekiongoza chama chake cha wahafidhina People's Party katika kupata ushindi kwenye uchaguzi mkuu, na hayo yatamwezesha kuwa kiongozi wa taifa mwenye umri mdogo zaidi duniani. Ana umri wa miaka 31. Serikali ya Venezuela imeshinda katika uchaguzi wa mikoa na kushinda majimbo 17 kati ya 23. Matokeo hayo yameshangaza waangalizi wengi wa uchaguzi nchini humo. Upinzani ulitarajiwa kwamba ungeshinda katika majimbo zaidi, na wamesema kwamba hawatakubali matokeo hayo. Mkuu wa kampeni upande wa upinzani Gerardo Blyde ametaka matokeo hayo yatathminiwe upya na watu waonyeshe hasira zao kwa kujitokeza mitaani. Amesema watu wa Venezuela na duniani kwa ujumla hawawezi kuamini matokeo hayo. Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Diana Carabobo,
Ni ushindi kwa Bwana Maduro.
como nosotros tenemos plena fe en la transparencia del sistema electoral, yo le pido como jefe de Estado a la Asamblea Nacional Constituyente que ordene una auditoría de todo el proceso electoral de pe a pa.
Katika hotuba baada ya matokeo kutangazwa, alisema ana imani na uwazi na kwa maoni yake demokrasia nchini Venezuela bado inafanya kazi. Ni matokeo ambayo wanaounga mkono serikali katika eneo hili walikuwa wanatumaini.
Primero principal, soy chavista, hasta la muerte.
Yeye anasema anaunga mkono serikali hii na anataka iendelee.
Segundo.
Lakini upinzani haukutarajia haya. Kura za maoni kabla ya uchaguzi zilionyesha Rais Maduro aliungwa mkono na chini ya asilimia 25 na uchumi umedhoofika. Upinzani ulikuwa unatumai kuchukua nafasi hiyo na kushinda katika majimbo zaidi. Lakini ni uchaguzi uliokumbwa na utata si haba. Kituo hiki katika ngome ya upinzani kilihamishwa kwa sababu za usalama. Upinzani ulilazimika kuwasafirisha watu hadi upande mwingine wa jiji ili kupiga kura. Na katika eneo hili watu hawana imani na serikali.
I think foreign intervention has to come.
In what way?
Nadhani lazima tupate usaidizi kutoka nje, usaidizi wa kijeshi, Hebu niambie namna nyingine ya kuwaondoa watu hawa.
How you get these people out? We're desperate here.
Sheria za demokrasia hazifanyi kazi hapa.
The rules of democracy are not working here.
Y ahora me doy cuenta de que de ti he aprendido el valor de cada sufrimiento.
Kwa familia hii, uchaguzi huu ni ukumbusho tu wa kifo cha mwanao aliyefariki katika maandamano dhidi ya serikali. Kiongozi wa mashtaka wakati huo alisema aliuawa na bomu la kutoa machozi.
Nosotros no podemos incidir.
Kama kuna Wavenezuela wanaofikiria njia pekee kuiondoa serikali ni kwa njia ya uasi, basi iwe hivyo. Lakini mwanangu hakuchagua hayo. Sisi hatukushiriki kura kwa heshima yake na wengine walioaga katika vurugu hiyo.
Matokeo haya yameipa serikali ari mpya na kudhoofisha upinzani, lakini kilicho wazi ni kuwa hayatasaidia kupunguza mgawanyiko ulioko Venezuela. Esther Kahumbi, BBC.
Taarifa yake Esther Kahumbi. Naam, kwa watu wengi matumizi ya usafiri wa umma ni sehemu muhimu sana katika maisha, lakini hasa kwa wanawake, mabasi, treni na teksi pia zinaweza kuwa hatari. Kote duniani wanawake wanashambuliwa na kudhalilishwa mara kwa mara na watu wasiowafahamu. Kulikuwa na taarifa 450 za wanawake kudhalilishwa kimapenzi kwenye treni na mabasi hapa London kati ya mwezi Juni na Aprili mwaka huu, na inadhaniwa kuwa ni kesi moja tu kati ya 10 huripotiwa. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Wanatoka maeneo tofauti ulimwenguni, lakini wanawake hawa watatu wamekumbwa na kisa kimoja. Mijini London, Istanbul na Nairobi, wote wamedhalilishwa na kushambuliwa walipokuwa wakitumia usafiri wa umma. Shan ni msomi anayetafiti unyanyasaji wa kijinsia na usafiri wa umma. Amewahoji wanawake wengi kuhusu swala hili, lakini alipomwona mtu akijipiga punyeto kwenye basi hakujua atakachofanya.
So when I realized what was actually happening, what he was doing, I suppose it was
Nilipogundua kilichokuwa kinatokea, alichokuwa kikifanya, naweza kusema nilishtushwa kuliko kushikwa na woga.
Kisa cha Asina kiligonga vichwa vya habari nchini Uturuki baada ya video hii kusambazwa ya kushambuliwa kwa kuvaa sketi fupi.
I felt awful. Nilihisi vibaya sana. Niliketi kwenye sakafu ya basi na kuanza kupiga nduru na kulia, nikijawa na uoga na wasiwasi.
Anita ni mtangazaji maarufu wa redio na televisheni nchini Kenya na amenyanyaswa kijinsia mara mbili wakati akiwa kwenye matatu. Hakuna mtu aliyemsaidia.
And I'm shouting for the conductor and I'm like,
Nilimwita utingo kwa sauti ya juu na kumwelezea kuwa mtu huyu ananishambulia. Utingo akanijibu kuwa hawezi kufanya lolote. Nilitoka kwenye matatu na kusimama nje. Nikalia, nikalia na kulia.
Lakini kuna njia zinabuniwa ulimwenguni za kukabiliana na unyanyasaji wa kijinsia. Nchini Uturuki, mji mmoja unafanya mazoezi ya kuwepo kwa mabasi ya wanawake pekee. London, maafisa wanashika doria kisirisiri kwenye treni. Huku Nairobi, masomo maalum ya kuwafunza vijana jinsi ya kuingilia kati ikiwa wanaona visa vyovyote vikitokea. Beryl Wambani, BBC.
Hey, you young man, what are you doing? Can't you see this is a small sister, your little sister? What is wrong with you?
Tutakuwa na ujumbe wako kuhusiana na taarifa hiyo baadaye kidogo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo. Twende moja kwa moja kwake Peter Musembi. Peter, karibu sana.
Ni viwanjani. Asante sana Salim, na karibu wewe na yaliyomo katika michezo. Baada ya kuhodhi mchezo wa voliboli kwa kinadada barani Afrika kwa karibu miongo miwili, Kenya mwishoni mwa wiki imepoteza taji la Afrika waliposhindwa na Cameroon seti 3-0 kwenye mashindano ya mataifa ya Afrika mjini Yaounde. Cameroon sasa ndio mabingwa wapya wa Afrika na ni mara yao ya kwanza kabisa kushinda taji hilo ambalo kwa miaka mingi limekuwa vuta ni kuvute kati ya Kenya na Misri. Lakini timu zote mbili, Kenya na Cameroon, zilizochuana kwenye fainali ndizo zitakazowakilisha bara la Afrika kwenye mashindano ya ulimwengu nchini Japan mwaka ujao. Katika soka, FIFA imetoa orodha yake ya karibuni ya namna mataifa yalivyopiga hatua katika mchezo huo, ambapo Tunisia inaongoza barani Afrika kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 15. Mara ya mwisho Tunisia kuwa timu bora barani Afrika ilikuwa Januari mwaka 2002. Duniani sasa wako kwenye nafasi ya 28. Mapema mwezi huu Misri walifuzu kucheza kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika kipindi cha karibu miongo mitatu. Tunisia wataweza kujiunga nao ikiwa watatoka sare na Libya mechi ya mwisho ya kufuzu mwezi ujao. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko kwenye nafasi ya 4 barani Afrika na ndio bora katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Uganda Cranes ambao wamekuwa wanaimarika sana wanasimama kwenye nafasi ya 14 barani Afrika na duniani wanashikilia nafasi ya 70 licha ya kukosa kufuzu kombe la dunia. Nchi zingine katika kanda hiyo mambo sio mazuri sana unavyoona, sio barani Afrika na wala sio duniani. Umejionea mwenyewe. Na mchezaji aliyeanzisha mgomo wa wanamichezo nchini Marekani kupiga goti moja wakati wimbo wa taifa unapochezwa amewashtaki wamiliki wa vilabu katika ligi ya mpira wa miguu wa Kimarekani NFL kwa madai ya kuenguliwa asicheze katika ligi hiyo. Colin Kaepernick amekuwa hana klabu tangu alipositisha mkataba wake na klabu ya San Francisco 49ers mwezi Machi. Mara ya kwanza mwezi Agosti mwaka uliopita aligoma kwa kuketi wakati wa wimbo wa taifa kabla ya kuanza kupiga goti moja, na wanamichezo wengine wakaanza mtindo huo kuonyesha pingamizi zao dhidi ya ubaguzi katika jamii. Kaepernick anadai wamiliki wa vilabu wamekula njama ya kumwengua kutoka ligi hiyo ya Marekani. Mtindo huo umeenea barani Ulaya na mwishoni mwa wiki wakati wachezaji wa klabu ya soka ya Hertha Berlin kwenye ligi kuu ya Ujerumani walipopiga goti, mshambuliaji wao kutoka Ivory Coast Solomon Kalou alituma ujumbe wa Twitter akiunga mkono mgomo huo akisema maisha ni vile tunavyoyaona na kwamba moyo wa binadamu ni mdogo, hautoshi kubeba chuki, kwa hivyo ni sawa kugoma. Naam, si mara nyingi unatusikia na taarifa za mchezo wa squash, lakini tunazo leo kwa sababu ya wanandoa Ali Farag na mke wake Nour El Taib kutoka Misri ambao Jumamosi waliibuka mabingwa wa mashindano ya wazi ya Marekani na kuweka historia. Ali akashinda upande wa wanaume naye Nur akawa bingwa upande wa kinadada. Wanakuwa wanandoa wa kwanza kutoa ubingwa wa mashindano makubwa katika siku moja, na pia ilikuwa ni mara yao ya kwanza kwa kila mmoja wao kushinda taji kubwa. El Taib mwenye umri wa miaka 24 ndiye aliyecheza kwanza, na licha ya mpinzani kumpiku mara mbili mchezo ukiendelea, mwanadada huyo anayeorodheshwa nambari 10 duniani alitia kasi na kumshinda Misri mwenzake Ranil Elwilili akatoa taji lake la kwanza kubwa. Vilevile amekuwa Misri wa kwanza kushinda mashindano ya US Open. Hongera kwa wanandoa hao. Ni hayo tu katika michezo usiku huu. Salim,
Asante sana Peter Musembi na habari hizo za michezo. Tuangalie sasa ujumbe wako ambao mwingi tu umetuandikia kwenye Facebook, nikianza na Caleb Chauro wa Nairobi, Kenya, anasema haya yote ni ujeuri wa kutokuwa na heshima kati ya wanaume kwa wana. Anasema kwa kweli hata kama tunasingizia mavazi, hizi ni fikra tu za mtu binafsi, si vyema, ni kukosa utu. Swali anauliza, dadako akivaa mini sketi utamtendea hicho kitendo? Asante sana. Venon Mishael anadhani utandawazi umeifanya jamii hasa wanawake kubadili mwonekano tofauti na asili yao. Wajibu wa kwanza ni kuelimisha upya utamaduni wetu na utu wetu, kuepuka maadili kumomonyoka zaidi. Na Bertha Masawe anasema ni tamaa za mwili tu kwa hawa wanaume, ila pia kwa upande wa wanawake tunatakiwa tujistiri miili yetu ili tusishawishi wanaume. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Kumbuka ukitaka kuwasiliana nami unaweza kuwasiliana kupitia Twitter na Facebook. Na habari zaidi unaweza kuzipata pia kupitia bbcswahili.com, tovuti yetu maridadi kabisa ambayo unaweza kupata habari mbalimbali pamoja na video. Hali kadhalika matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
uwe nasi tena kesho sana wakati kama huu. Jina langu mimi ni Peter Musembi.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.
Alamsiki. Sio?